Mwandagasia wewe. Wewe Mwandagasia.
Ndugu yangu.
Yaani tunaongea vitu serious, wewe unapiga miruzi.
Sasa sijajua, yani sijajua kama una kwani umerudi?
Hai. We mimi nipo hapa.
Umerudi kwani ndugu yangu?
Sasa nataka kukuuliza mambo serious, unapiga miruzi ndugu yangu kweli?
Sasa nasema sijajua. Nasema umesharudi?
Nimerudi, si ndo maana nakuita, lakini nashangaa uko busy na miruzi. Hivi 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 mnakuaje lakini?
Bwana wazee, sisi tumeshazeeka afu mambo haya yametuchanganya.
Ah.
Bujiku Bujiku Mwakilembe, eh? Nipe habari.
Ah. Mimi nimeshangaa sana kwa sababu nilikuwa najiuliza huyu ndugu yako huyu Ramadhan Kadyrov anafanya nini huko nchini Ukraine? Maana sasa naona kimya tu, ya anaongea tu, mara Urusi atunge sheria, mara hivi na hivi, mara hivi na hivi. Ndio hicho nitaka nikuulize. Sasa nataka kukuuliza na uko busy unapiga miruzi.
Bwana nisamehe ndugu yangu, uzee huu utakuja kutumaliza. Sasa
Eh.
Kadyrov bwana ni kiongozi ambaye tumekuwa tunamtegemea sana katika mambo mengi sana, na kwa kweli kupitia yeye ametufungua vitu vingi sana Kadyrov.
Mhm. Mm. Sawa.
Yaani ametufanya tuamke.
Aha.
Yaani ametufungua, ametufanya tuelewe vita ni nini.
Aha.
Ametufanya tuelewe uzalendo ni nini.
Kadyrov huyu.
Kadyrov ni mzalendo sio kawaida.
Ndio.
Ametufanya tuwe na tuanze kufuatilia kwamba kumbe Vladimir Putin amezungukwa na majembe kweli.
Ehe.
Amezungukwa na wataalamu kweli.
Eh.
Mwakilembe, kuna kipindi kimoja mwezi wa 5, kipindi Vladimir Putin anahutubia huko nchini Urusi, Kadyrov alionekana kutoa machozi.
Mhm. Eh.
Alionekana kulia sana.
Mhm.
Kana kwamba anasema mbona kwa yani kana kwamba mama Urusi yani Urusi inafuatiliwa sana.
Eh.
Yaani manyang'au wanaitakia nini Urusi? Manyang'au Mwakilembe, manyang'au wanaitakia nini Urusi?
Mhm.
Wanaitakia nini Urusi?
Mhm.
Kwa alionekana kulia sana. Akasema hivi kwa nini? Yaani hivi kwa nini sasa huyu kwa nini tusitumie tu? Yaani kwa nini tusitumie tu tukamaliza mchezo?
Kadyrov huyu.
Akasema kwa nini yani tunateseka hivi kwa nini? Kwa nini sisi tusipige tu kombora pale tukamaliza mchezo?
Ehe.
Lakini ndio alitoa wazo la kwamba Zelensky anatakiwa auawe.
Ah, kumbe lilikuwa ni wazo la Kadyrov eh?
Akasema sasa wewe unacheka sana huyu, tunacheka naye huyu mpuuzi. Maana Kadyrov anamuona Zelensky kama ni kijana mdogo sana ambaye akili hana. Anamuona kama ni mtu ambaye anastahili kupewa makofi hadharani mbele ya mke wake, mbele ya watoto wake. Yaani hamuoni kama ni mtu fulani hivi mkubwa, anamuona kama mtu wa kawaida sana.
Eh.
Sasa kuna siku moja akasema kwamba makamanda wa Urusi.
Mhm.
Tuna makamanda wa aina gani? Mbona mna let down yani? Wanasema mna let down wa Waswahili.
Ehe.
Makamanda mnatuangusha. Alikuwa analalamika baada ya kuona baadhi ya mambo hayaendi.
Eh.
Huyo ni Ramadhan Kadyrov.
Aha.
Sawa Promax wa Vladimir Putin. Na kuna kipindi akasema kwamba mimi nadhani kuna haja ya makamanda kubadilishwa
Pale Urusi.
pale Urusi. Kadyrov. Kwa kweli Mwakilembe makamanda wale walikuja wakabadilishwa.
Mm.
Kadyrov. Mwakilembe mwanzoni kabisa Melitopol huko, Azov kule viwandani, kipindi Operation Donbass ndio imekomaa. Kadyrov ndio alikuwa anavuma sana kipindi hicho, bado wengi na tunawasikia sikia tu.
Mm.
Tulianza kumfahamu Ramadhani Kadyrov kwanza, kazi kubwa aliyokuwa anaifanya.
Mhm.
Kijana mdogo, ndio umri umeenda sio sana, ni bado mdogo, yupo kwenye 40 40.
Eh.
Ni 50 sio 46 kama sikosei.
Mhm.
Lakini mwenye maono, mwenye malengo, hachoki, anakomaa, anasema yeye kwenye Mwakilembe, unajua kwenye kiapo cha Chechnya, unavyokuwa kiongozi Chechnya, unakula kiapo cha kuipigania Urusi mpaka unakufa.
Eh. Mhm. Okay.
Ndio taratibu uko hivyo.
Chechnya huko.
Chechnya huko. Yaani kama Zanzibar wametoa wale kiapo Zanzibar wale, sawa?
Eh. Eh.
Hivi sasa samahani Mwakilembe. Huko Chechnya sawa?
Mhm.
Unapokula kiapo cha kuwa kiongozi.
Eh.
Unakula kiapo cha kuilinda na kuipigania Urusi mpaka unakufa.
Mhm.
Sasa ni mfano, ni kama tunasema ni kama mfano.
Ehe.
Msije mkaanza oh. Mwakilembe naona Polepole amepiga picha na rais wa Cuba.
Humphrey Polepole.
Amepiga picha na rais wa Cuba hapo.
Ah, yule jamaa si unamfahamu ni mzalendo kweli kweli.
Hivi ni balozi wa Cuba.
Eh, balozi wa Cuba alihamishwa kutoka Malawi akapelekwa Cuba.
Amepiga picha na balozi na nani wa Cuba, anacheka kweli yani.
Ehe.
Amesema ni mzalendo.
Ah, ni mzalendo kweli kweli, alafu ni mlengo wa sera za kijamaa.
Sasa huyo Polepole sasa ndio Kadyrov jinsi alivyo, naye ni Kadyrov ni mzalendo sasa kuliko Polepole.
Eh. Eh.
Ni mzalendo zaidi na yeye. Sawa. Sasa Mwakilembe hapa katikati hapa mambo yalikuwa sio mazuri sana.
Haya. Eh. Uh-huh.
Urusi alikuwa anacheza mbavu sana Mwakilembe.
Mm. Nakumbuka.
Tukasema Ramzan Kadyrov, where are you?
Ehe.
Tukasema where are you Ramzan Kadyrov, uko wapi?
Mm.
Uko wapi? Where are you now? Tukasema huyu mwamba bila yeye inakuwaje? Hali huku mambo yamekuwa tofauti, watu wanauawa, inakuwaje?
Eh.
Nchi inachapika inakuwaje? Ramzan Kadyrov, where are you?
Mhm.
Sasa kipindi anaondoka mzee orchestra, wanamuziki, wanalukusa, kiboko ya manyang'ao, kiboko ya wauni, yule Prigozhin yule ndo aliyemaliza jeshi la Ukraine.
Mm. Mhm. Eh.
Yeye ndo kama ni yeye.
Kweli.
Yaani ni yeye. Yaani aliyemaliza jeshi la Ukraine ni yeye.
Mhm.
Prigozhin. Tukasema sasa Mwakilembe, hivi kweli Prigozhin anaondoka hivi hivi. Anaondoka huku amechafuka, amekasirika, lakini huku ameshamaliza kazi.
Eh.
Kazi aliyopewa imeisha. Amewamaliza manyang'au, kawamaliza wote karibia 600,000. Hasa anaondoka. Tutampata nani kama Prigozhin?
Uh-huh.
Baadaye tukasikia Ramzan Kadyrov ameandika barua kwa wizara ya Urusi ya kwamba anaomba kuchukua nafasi kumpokea kijiti mzee Prigozhin, na akamwandikia na barua kabisa mzee Prigozhin kwa kumpongeza kwa kazi nzuri kabisa ambayo inaeleweka kwamba yeye atachukua nafasi hiyo, akaunda kundi lake inaitwa Ahmadi.
Mm. Mm.
Ahmadi ndio kundi ambalo lipo kule nchini Ukraine. Sasa Mwakilembe hapo katika tena akapotea tena.
Eh.
Sema kalama Kadyrov vipi?
Mhm.
Vipi tena Kadyrov?
Eh.
Belgorod kule, Belgorod kule, Belgorod ya kufai.
Ehe.
Belgorod raia wanakufa kule.
Eh.
Wanalipuliwa, ila hamna mtu, ina maana hamna mtu Belgorod kwa dini.
Mhm.
Watu wakaanza, oh nyie sasa mmekuwa kigeugeu, sasa sina na nini, watu wakaanza mambo yao yale.
Eh.
Lakini tulikuwa tunajua wazi, tulikuwa tunaongea kwamba pale Belgorod hamna jeshi, lazima Urusi apeleke jeshi pale Belgorod.
Mm. Mhm.
Tukasema Wagner warudi,
Ndiyo.
Wagner wanatakiwa warudi Mwakilembe.
Eh.
Tunaumia kuona Urusi za Urusi akishindwa vita.
Ehe.
Kuna jamaa mmoja aliongea kauli nzito, naomba ningependa nitamke, lakini achana nayo tu.
Alisemaje bwana?
Jamaa mmoja yuko kwenye group letu kule,
Eh.
mimi namfahamu kwa Wagner.
Ehe.
Alisema Urusi akishindwa vita,
Eh.
Afrika hii
Eh.
tutaweka yaani Mwakilembe, Urusi akishindwa vita Afrika itakuwaje?
Mhm.
Viongozi wenyewe ndio hawa Mwakilembe, itakuwaje Afrika?
Eh.
Tukaumia sana. Sasa Mwakilembe, taarifa zinasema hivi, Prigozhin chawa Pro Max wa Vladimir Putin.
Mhm. Umesema Prigozhin. Ulikuwa unamaanisha Kadyrov. Yaani wewe Prigozhin amekujaa mpaka kwenye mishipa ya damu eh?
Mzee wangu yule Mwakilembe, yule mzee, na Mungu akinisaidia akija Afrika nitampeleka Buziku.
Eh.
Buziku ni wapi huko? Wewe umekazana Buziku, Buziku.
Nitampeleka Buziku mzee wangu Prigozhin Buziku kule, akaongezewe vitu zaidi, akaongezewe vitu zaidi Buziku. Kwa Mwakilembe sasa mzee Prigozhin nani Chawa Promax Ramzan Kadyrov kutoka Chechnya,
Ehe. Eh. Mhm.
ambaye baba yake mzazi aliwahi kuingia vitani na Vladimir Putin kwa miaka isiyopungua 10 na kitu,
Mm. Mhm.
na akanyooka. Mwisho wa siku akasema kwamba basi ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, milele milele daima udumu.
Mhm.
Vladimir Putin, bila wewe hakuna mtu duniani.
Eh.
Wewe ndio wewe, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu mwenye enzi mwenye vyote akulinde.
Mhm.
Kuanzia pale jimbo la Chechnya lilikuwa ni sehemu ya Urusi mpaka hivi ninavyoongea. Mwaka 2007 mtoto wake alivyokufa mzee mwenyewe, mzee Kadyrov, mtoto wake Ramzan Kadyrov akachukua nafasi hiyo, na mpaka sasa hivi ameapa kuilinda Urusi na kudini na magaidi wote duniani.
Eh. Mhm.
Anaitwa Ramadhani Kadyrov.
Mhm.
Kundi la Ramadhani Kadyrov, Zapad inaitwa Zapad Ahmati, ndio kundi lake hilo, Zapad Ahmati.
Eh. Mhm.
Zapad ama Zepad Mwakilembe maana yake ni war.
Ah, okay.
Maana yake ni war against the West, ni vita dhidi ya magharibi.
Mm.
Ndio maana ya Zapad.
Mm.
Vita dhidi ya magharibi. Sasa kundi hilo sasa limeshaanza kazi ya kuwasaka magaidi, sababu Prigozhin yeye alisema hakuna gaidi ataisumbua Urusi, hakuna gaidi ataisumbua Urusi.
Eh. Eh.
Sasa Prigozhin ameanza kazi ya kuwasaka magaidi huko Belgorod, kazi imeshaanza.
Mm. Sema
Yaani hapo ni amani, ni amani, amani, kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago.
eh. Sawa sawa. Umerudia tena Prigozhin.
Uko sawa?
Ah, umerudia tena Prigozhin. Umesema Ramadhani Kadyrov.
Nimesemaje?
Umesema Prigozhin ameanza kazi hiyo ya kuwasaka nyang'au huko Belgorod. Lakini ulikuwa unamuongelea Ramadhani Kadyrov.
Ramadhani Kadyrov mwenyewe ndo nayemzungumzia, Chawa Pro Max, sawa?
Ehe.
Kiongozi mwenye mamlaka dhidi ya maisha ya watu nchini Chechnya, ambaye ameapa kupambana na magaidi wote watakaoisumbua Urusi.
Eh. Mhm.
Nazungumzia Mwakilembe Ramadhani Kadyrov ameshaanza kazi huko Belgorod.
Okay.
Hapo nimeeleweka?
Eh, hapo sasa umeeleweka.
Mzee wangu yule bwana, mzee wangu yule. Basi Mwakilembe mzee wangu yule.
Ah.
Haya, Mwakilembe, tunaenda lini Buziku?
Buziku ni kufanya nini? Hebu leo niambie ni nini hasa kiko Buziku? Nikazania Buziku, Buziku. Buziku.
Mimi nimeuliza tunaenda lini Buziku?
Sasa nitaendaje mahali ambako mimi sielewi tunaenda kufanya nini?
Basi tutamuuliza nani atupe ratiba nzuri. Nani tutamuuliza ndugu yetu Hussein Madebe, dereva bajaji wakawe.
Eh.
Hussein Madebe, dereva bajaji wakawe.
Mm.
Na ndugu yetu Jackson Balagi.
Eh.
Nani mwingine amesema Mwakilembe ndugu yetu yule?
Costa Kaduma.
Costa Kaduma. Costa Kaduma alafu yupo kwenye group la baba wa kivita.
Eh, yupo.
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 Basi Mwakilembe, amani amani kama mbinguni.
Kama asemavyo Santiago, eh.
Wewe umewahi kwenda mbinguni?
Mbinguni.
Basi Mwakilembe, basi baadaye bwana.
Haya.
Haya.